Na mtazamaji wa Phinu Media, Phinu Media imefika katika eneo hili la kampuni ya Mtemi Rice Mill iliyopo wilaya ya Mlele mkoani hapa Katavi. Kiongozi, habari yako?
Nzuri.
Mtazamaji angependa kufahamu majina yako, lakini pia wewe ni nani katika kampuni hii?
Kwa majina naitwa James Justin Mtemi. Kimsingi mimi ndo mmiliki wa Mtemi Rice Milling Majimoto, na kiutendaji mimi ndo mtendaji mkuu hapa.
Katika kuelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, nyinyi kama Mtemi Rice Mill mmejiandaaje kushiriki?
Nashukuru, swali zuri sana ndugu mtangazaji. Sisi Mtemi Rice Milling tumejiandaa kushiriki kikamilifu na hivi sasa tumeshaandaa bidhaa zetu tayari kwa ajili ya kwenda kushiriki Mwanakatavi, kwa maana ya mchele tulio brand, mchele bora kabisa ambao ni 100% organic rice kutoka hapa Mpimbwe, wilaya ya Mlele.
Je, ni fursa gani unayoiona inaweza kuibuka kwa Mtemi Rice Mill baada ya maadhimisho haya kuisha?
Fursa ni nyingi na kubwa, lakini kubwa zaidi baada ya haya maadhimisho ya Mwanakatavi tunatarajia soko letu la mchele hapa Mpimbwe litakuwa ni kubwa sana, na ukizingatia ndugu mtangazaji, sisi ndo wazalishaji wa mchele bora kabisa wilaya ya Mlele Mpimbwe. Sisi tunazalisha mchele ambao hauna mbolea ukilinganisha na maeneo mengine nje ya mkoa wa Katavi. Sasa sisi kama Wanakatavi tunayo nafasi kubwa ya kujivunia hayo maonyesho kwa sababu yanakwenda kuongeza soko, uwigo mpana wa soko letu la mchele, na kwa kufanya hivyo wakulima wetu sasa wanakwenda kunufaika kwa maana ya kwamba mazao yao yataingia sokoni bila sababu, kilimo kinaenda kuwa cha tija kwa kuwa tunakuwa na soko la uhakika.
Na una wito gani kwa wawekezaji wengine, lakini pia kwa washiriki wa maadhimisho ya wiki ya Wanakatavi kuhusiana na umuhimu wa kuwekeza katika kilimo cha mpunga?
Wito wangu kwa wawekezaji, kilimo kama ilivyo sera ya taifa ni uti wa mgongo, na asilimia sina uhakika ni ngapi, lakini asilimia kubwa kilimo ndio kinaendesha uchumi wa nchi. Sasa mkoa wa Katavi tunayo fursa kubwa, tuna ardhi kubwa ya kutosha yenye rutuba. Wawekezaji waache kujikita tu kwenye uwekezaji wa sekta nyingine, waje kwenye kilimo, huku kuna faida kubwa sana. Kilimo tunajua sasa hivi masoko yetu angalau Mheshimiwa Rais ametuwekea fursa nyingi sana huku kwenye kilimo, fedha zipo nyingi sana kwenye kilimo. Na sasa hivi serikali inajitahidi kupanulia masoko, kama hivi sasa tunaingia kwa Mwanakatavi. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kupanua masoko. Huku unaanzisha mradi, serikali inawasaidia kutafuta masoko.
Shukrani.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.